Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Kishki TV. Karibuni tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Mobile Sheikh, ambapo kupitia kipindi hiki inakuwa ni fursa kwako wewe mwana Kishki TV, wewe mtazamaji wa Kishki TV, kukufikia popote pale ulipo, timu yetu hii ikiwa imeongozana na shekhe hadi mtaani kwako. Lengo na madhumuni ikiwa ni kuuliza maswali yote ambayo yanakutatiza katika dini. Tunafahamu fika sana kwamba watu wanashughulishwa na mengi sana kiasi kwamba wanakosa time ya kwenda madrasa kujifunza dini yao, wanakosa time ya kuhudhuria darsa mbalimbali misikitini, halikadhalika wanakosa time ya kuweza kupata watu watakaoweza kuwaelekeza na kuwakumbusha juu ya dini yao tukufu hii ya Uislamu. Lakini kupitia kipindi hiki tunatoka na shekhe msikitini, tunatoka na shekhe ofisini kwake, anakuja hadi mtaani kwako kuweza kukujibu maswali yote ambayo utamuuliza. Na leo hii insha Allah tukiwa maeneo haya ya kwa Diwani, mtaa huu wa Amani, kata ya Kipunguni B, wilaya hii ya Ilala ambayo inapatikana katika jiji letu hili la Dar es Salaam, tutakuwa naye Sheikh Harun Ibn Jumaan Ibn Kapama almaarufu Abu Hafsa katika kutujibia maswali ambayo yatakwenda kuulizwa hivi punde na wana maskani hii ambayo inajulikana kama maskani ya kwa Diwani. Kwa hiyo ungana nami ili uweze kuyasikiliza maswali ambayo yatakuwa yanaulizwa, lakini pia kupata faida juu ya majibu ambayo yatapatikana katika kipindi chetu hiki cha leo. Langu jina naitwa Yahya Twaitin. Naam, watazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo tayari nimekwisha watambulisha, tupo katika maskani ambayo inajulikana kwa jina la kwa Diwani, na hapa aliyepo kuliani kwangu kama mnavyomuona huyu mzee anaitwa Mzee Shabani Nyange. Yeye ndiye mwenyeji na ndiye mwenyekiti wa maskani hii. Kwa hiyo tutapata neno lake la ukaribisho, alafu baada ya ukaribisho tutaingia moja kwa moja kusikiliza maswali ambayo yataulizwa na wana maskani hii. Baada ya maswali hayo shekhe atayajibu, na baada ya kukamilika kwa maswali hayo shekhe pia atauliza maswali matatu, na atakayepata maswali hayo basi atakuwa ni mwenye kupata zawadi. Sheikh Shabani, karibu.
Habari za saa hizi wajumbe wote. Mimi naitwa Shabani Nyange, mwenyekiti wa kisiwa hiki cha Maskani Amani, mtaa wa Amani, wilaya Ilala. Namkaribisha shehe ajitambulishe hapa kwenu ili kumsikiliza na mambo gani atatuambia, atatuasa au kutuasa. Karibu shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu, kadhalika mtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hakika leo tuna furaha kubwa kwa kuwa tumetoka kufanya dawa katika maskani poa ambayo ipo maeneo ya Kipunguni B katika eneo la kwa Diwani katika muda huu wa alasiri siku hii ya Jumapili. Lengo ni kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Mbele yangu alhamdulillah nina kahawa dawa, mashallah ni dawa kweli. Na hizi ndizo faida ambazo zinapatikana kwenye maskani hizi, lakini pia unaona kuna karanga ambazo zimekarangwa kienyeji. Unakula karanga halafu bado pia protini inaingia mwilini. Kwa hivyo leo alhamdulillah tunapiga kahawa dawa, tunapiga arkasusi, tunapiga karanga, tunapiga kalimati, lakini wakati huo tunakumbushana mawili matatu yanayohusiana na Allah tabaraka wa taala. Na mimi ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, nasaha zangu kwenu zitakuwa katika hadithi moja tu tena fupi sana ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hata maswali ambayo mimi nitakuja kuyauliza na atapata zawadi atakayeweza jibu yatatokana na kalima hii iliyo katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hadithi hii imethibiti ndani ya kitabu cha Sahihi Bukhari, kadhalika Sahihi Muslim.
Ni hadithi iliyopokewa na sahaba kijana miongoni mwa masahaba vijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Anas ibn Malik, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Anasema Anas, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yatba'u almayita thalathatun, maiti, mwanadamu anapokufa anakuwa ni maiti. Sasa inapokuwa maiti ikakoshwa, ikavikwa sanda, ikaswaliwa, wakati anapelekwa maiti kwenda kuzikwa, husindikizwa, hufuatwa na vitu vitatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, kwanza kabisa wanaomfuata maiti ni ahluhu, ndugu zake ambao ndio wanabeba jeneza lake, lakini wamaluhu, mali yake. Inawezekana maiti huyu alikuwa na wafanyakazi, wale wafanyakazi ni wamilikiwa na huyu marehemu. Inawezekana maziko yenyewe tunaenda kuzikia mbali, tukatumia magari, magari ni mali ya marehemu. Lakini kitu cha tatu kinachomfuata maiti ni amaluhu, matendo aliyoyatenda katika hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema maiti anapofikishwa kaburini, akawekwa ndani ya kaburi, kaburi likafukiwa urefu wa shibri moja, kwa maana ya urefu huu kutoka usawa wa ardhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayarji'u ithnani, katika vile vitatu viwili hurudi, wayabqa wahidun, kinabakia kimoja pale pamoja na maiti. Sasa ni kipi na kipi kinarudi? Anasema yarji'u ahluhu, ndugu zake hurejea, wa maluhu kadhalika mali yake hurejea, wayabqa amaluhu, na maiti anabakia kaburini na matendo yake aliyoyatenda katika hii dunia peke yake. Maana yake mwanadamu, kwa maneno rahisi na mepesi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, achume mali atakavyochuma mali, lakini mali hatoingia nayo kaburini. Mwanadamu avute ndugu, arundike ndugu atakao kuwa nao wingi kiasi gani, ndugu hao hatoenda nao kaburini. Kaburini ataenda na yale matendo aliyoyatenda kwenye hii dunia, ima yawe ni matendo mazuri yanayompendeza Allah mtukufu, au yawe ni matendo mabaya yanayomchukiza Allah mtukufu. Hayo ndiyo atakayoenda nayo kaburini. Na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni uthibitisho ulio wazi wa maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala yaliyo katika Surat Al-Mulku. Allah mwanzoni kabisa mwa sura hii anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme wa kila kitu na yeye juu ya kila kitu ni muweza, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Huyu aliyetukuka mwenyewe anajisema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba kwanza umauti. Sote tuliopo hapa, mtu akiwa ana miaka 50, ana miaka 60, ana miaka 20, ana miaka 30, ukimuuliza kabla ya miaka 30 ulikuwa wapi, hakuna mtu atatoa jibu. Hakuna mtu anajua. Maana yake mwanadamu kabla ya kuwa hai alikuwa mfu. Halafu Allah tabaraka wa taala ndio akampa uhai mwanadamu akamleta katika hii dunia. Lengo la kumleta katika hii dunia ni lipi? Liyabeluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate mjaribu mwanadamu ni nani kati yao wanadamu ataweza kuishi katika dunia akitenda matendo yaliyo mazuri. Kumbe sisi kwenye hii dunia tupo katika interview ambayo inakoma interview hii siku tukifa. Allah yupo katika kutujaribu, tutatenda yale anayoyapenda au tutaenda kinyume na hivyo. Interview hii inaisha siku mtu akifumba macho moja kwa moja, ndio sasa anaenda kaburini na yale matendo yake, yakiwa ni ya kheri ni kheri kwake, lakini yakiwa ya shari ni shari kwake. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, kaburi kwa mwanadamu akiwekwa ndani yake lina moja kati ya hali mbili, ima raudhatun min riyadhil janna, Litakuwa kaburi ni kiwanja, bustani miongoni mwa bustani za peponi, au hufratun min hufari nirani, au kaburi litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Sasa kaburi linakuwa kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi kwa yule aliyewekwa ndani yake muda wa kudumu alipokuwa duniani. Yule mtu aliposikia adhana alikumbuka uwajibu huo, akaenda itika adhana, akaswali sala tano. Lakini ilipofika Ramadhani alifunga Ramadhani. Alikuwa ana uwezo wa kwenda tekeleza ibada ya hija, alienda tekeleza. Alikuwa ana uwezo wa kutoa sadaka na zaka, akatoa sadaka na zaka. Alikuwa ana uwezo wa kuheshimu watu waliomzidi umri, akawaheshimu. Akawa ni mwenye kuwaheshimu wazazi wake, mwenye kuwanyenyekea wazazi wake, kutekeleza haki mbalimbali ambazo ni wajibu kwa wazazi, lakini kwa watu wote waliomzidi umri. Akaheshimu na kuwa na mahusiano mema na hata na wale wanadamu wenzake ambao rika lao na lake liko sawasawa. Duniani akiwa mtaani, watu wakamuona kuwa ni mtu mwema, ni mtu mzuri, mwenye tabia nzuri, anasaidia watu, anaongea vizuri na watu, ana huruma na watu, na wala si mtu mwenye kukaba watu, mwenye kupora watu, mwenye kutusi watu na yanayofanana na hayo. Bali kaburi linakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni pale mwanadamu anaposahau wajibu wake duniani. Anasikia adhana mpaka muda wa sala unaondoka, yeye hana habari kabisa na kufanya ibada. Wazazi wake hana heshima nao, hawathamini. Watu waliomzidi umri anawaona kama watoto wenzake. Kazi yake ni kukaba watu, ni kupora watu, ni kuvuta bangi, kunywa pombe, kuzini, kuwa mchawi na yanayofanana na haya. Kwa hivyo ndugu zangu, nasaha zangu mimi kwenu, ishikeni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba tupo hapa duniani, vyovyote tutakavyolimbikiza mali, vyovyote tutakavyokuwa na ndugu wengi, lakini siku tukienda kaburini tutaenda na matendo yetu. Sasa mimi na wewe tumekwisha tenda matendo gani yaliyo mema mazuri ambayo tukienda kaburini yatatukomboa na mazito ya kaburi? Na saa hizi ninaomba uzishike, uzifanyie kazi, uishi nazo, na Allah atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kwamba tuwe ni miongoni mwa wale ambao tunasikia nasaha njema na tunazifanyia kazi. Hadithi fupi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lakini inatupa maana pana katika maisha yetu haya ya dunia ambayo sisi tunaishi nayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Allah atubariki na akibariki hiki kijiwe kiendelee kuwepo katika majambo ya kheri inshallah. Shukran sana.
Naam, watazamaji, kama ambavyo mnaendelea kutushuhudia hivi sasa, bado tungali tupo katika maskani hii ya kwa Diwani, na hilo lililotangulia ni neno la ukumbusho kutoka kwa Sheikh Harun Jumanne kwetu sisi. Naamini tumenufaika sana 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 sana. Hiyo inakuwa ni segment ya kwanza ya kipindi chetu, lakini segment ya pili ni nafasi kwa wale waliotuzunguka katika maskani hii kuweza kuuliza maswali, kumuuliza shekhe, na insha Allah kupitia maswali hayo tunaamini tutapata kujifunza, kwa sababu kila litakaloulizwa pengine wewe unayenitazama na mimi ninayezungumza hivi sasa nilikuwa silifahamu. Kwa hiyo shekhe yupo hapa kwa ajili ya kutunufaisha juu ya yale majibu ambayo tutayapata kutoka kwake. Basi bila ya kupoteza muda, nianze sasa kuruhusu mikono ya watu kuuliza maswali na shekhe yupo hapa kwa ajili ya kutujibu. Sheikh Shabani, mwenyekiti, watu wako unawafahamu tayari, mikono naona imeshaanza kunyanyuliwa. Naomba utusaidie zoezi zima la kuwachagua wale watakaokuwa wameuliza, wamenyoosha mikono. Lakini juu ya hilo na kukumbusha tu, huku mbele yako kuna watu, lakini pia nyuma yako pia kuna watu. Kwa hiyo ikiwa kuna mkono huko pia tutakusaidia kufanyaje, kukuonyesha. Kaka, naomba jitambulishe jina lako. Baada ya kujitambulisha, moja kwa moja muulize shekhe swali.
Mimi kwanza ni makamu mwenyekiti wa kijiwe hiki. Napenda tu kusema machache. Kitu cha kwanza, kuna kitu ambacho mimi kwa leo Nimekitambua. Mimi naitwa Mchungaji Edward Boniface Makanja. Maneno ulioongea shehe nilikuwa nakufuatilia kwa umakini sana. Nilichokigundua mimi ni kwamba kumbe Ukristo na Uislamu haukuachana. Kwa maana hiyo mimi sitakuwa na swali lolote la kuuliza, ila nimeshiba nafsi na moyo wangu. Mungu akubariki sana shehe.
Naam, huyo ni mwenyekiti msaidizi wa maskani hii ya kwa diwani hapa. Ye lakini sio mwenyekiti tu, bali nafasi yake nyingine ni mchungaji. Ameweza kutoa shukrani nzito sana kwa shekhe, kwa maana kwamba lile somo ambalo shekhe amelitoa na ukumbusho ambao ameutoa, yeye ameshiba, anasema ameshiba kuanzia akili mpaka nafsi yake na moyo wake, na ameridhika na lile somo ambalo limetolewa. Mwenyekiti, nafasi bado ni kwako kuweza kuwaruhusu watu. Shekhe amepewa kahawa dawa. Naomba na mimi pia nipatiwe kahawa dawa wakati jambo linaendelea. Bwana Kapelo, naomba nipatie kahawa dawa. Manake sijawahi kusikia kwanza kahawa dawa.
Assalamu alaikum. Habari za jioni jamani. Kwa jina naitwa Winston Miuno. Shehe, samani kidogo na mimi nahitaji nifahamu kidogo kiundani zaidi. Unavyosema kuwa ile ndani ya kaburi, no, yani unavyokuwa ukiwa uko duniani unabidi uandae mazingira ambayo ya kwenda kupokelewa mbinguni. Na unavyosema hukumu unaweza kupewa pale pale ndani ya kaburi. Je, na nifahamu pia, je, kaburi ndio linalotoa hukumu ama ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa hukumu? Lakini hapo hapo palikuwa kuna kisa kimoja, palikuwa kuna mcha Mungu na mlevi. Mlevi yule muda wote alikuwa ni mlevi, muda wote anakunywa ni kunywa ni pombe tu, na alikuwa ni mshenzi kweli kweli. Lakini kuna mtu alikuwa yeye ni swala tano, ana swala ya asubuhi, mchana, magharibi na mpaka ile nyingine ya adhuhuri. Lakini kitu cha ajabu, yule mtu mlevi baada ya kufariki ule mwili haukuweza kuonekana. Lakini ule mcha Mungu, ule mwili baada ya kwenda kule haukuweza kufanyaje? Kupatikana. Nataka nifahamu pale pale sasa, je, yule alihukumiwa pale ndani ya kaburi ama alihukumiwa na nani?
Kwanza ndugu yetu ameuliza kwamba mwanadamu tunaona au tumesikia tumefahamu kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anapowekwa kaburini mazingira kwake yeye ima inawezekana yakawa mazito au mepesi. Anayeadhibu pale ni nani? Ni kaburi au ni Allah muumba wa wanadamu wa mbingu na ardhi? Mtoa adhabu kaburini mwanadamu ataishi tu katika mazingira ya dhiki ikiwa alikuwa muovu duniani, na ataishi katika mazingira yaliyo mazuri ikiwa alikuwa mwema duniani. Hivyo Allah tabaraka wa taala anawakilishwa na viumbe wake malaika aliyowaumba. Malaika wamepewa majukumu. Kuna malaika wa kaburini, kuna malaika wanaotembea na binadamu muda wote, kuna ambaye anaandika mazuri ya binadamu, kuna ambaye anaandika mabaya ya binadamu, kuna malaika ambao wanamlinda binadamu baada ya binadamu kuhitajia ulinzi wa Allah. Kuna malaika ambao kazi yao wao wanatumwa kuleta wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama Jibril alayhi salam na mazingira ya namna hiyo. Kwa hivyo wale malaika ambao Allah tabaraka wa taala amewapa jukumu la kusimamia habari nzima za kaburi, basi wao inapokuwa mtu ni muovu anapata stahiki yake kwa usimamizi wao, na inapokuwa mtu ni mwema anapata stahiki yake kwa usimamizi wao. Na hiyo ndiyo ishara ya maendeleo mazuri kesho yaumul qiyama. Yani mwanadamu aliyeishi katika hii dunia akiwa mwema, yani kuakisiwa uwema wake kunaanza kuonekana kaburini. Na ndio maana katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Uthman ibn Affan, na huyu alikuwa ni khalifa watatu katika makhalifa wanne baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kufa. Ilikuwa kila akienda kuzika, akiona maiti anawekwa ndani ya mwanandani kwenye kaburi, alikuwa anazimia. Sasa mwisho wanafunzi wake wanambeba, wanamrejesha nyumbani, wanamuuliza, Inakuwaje kila tukienda makaburini kuzika, ukifika kule unazimia? Uthmani anawaambia, maanake mimi nikiona kaburi hukumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Maneno ya Mtume yanasemaje? Alqabru awwalu manazilul akhirah, kaburi ndiyo sehemu ya kwanza ya mwanzo kabisa ya teremkio la mwanadamu akhera. Kama alipatia duniani, ishara zitaonekana pale, na kama alikosea duniani, ishara pia itaonekana pale. Mimi Uthman ibn Affan huwa nafikiria siku nikiwekwa kaburini nitakuwa na hali gani? Hivyo tu. Kwa hivyo anayesimamia kila kitu pale ni viumbe wanaoitwa malaika ambao Allah tabaraka wa taala amewaweka kuwakilisha kutenda yale ambayo yeye anataka yafanyike. Ama kuna mtu mcha Mungu anaswali sala tano na kuna mtu muovu mnywa pombe pia, muona wamekufa hawa, maiti zile zimeshindwa kufahamika, kuonekanika. Ukweli na usahihi sisi tunatazama wazi, lakini waweza mkuta mtu anaswali sala tano mchawi. Unaweza kumkuta mtu anaswali sala tano anafuga majini, ana mkoba ndani ambao anautegemea kwa kila kitu, ana vidude vyake anatembea navyo ambavyo wenyewe mwenyewe anaviita chuma ulete. Ndugu yetu kama huyu anauza kahawa dawa, kahawa, karanga na kila kitu, anaweza akauza na kuuza, yeye anafika tu anachukua pesa kwa ulaini sana kwa kutumia uchawi wa majini. Sasa huyu hata kama anaswali sala tano, lakini maadamu imani yake, itikadi yake ni mbovu kwa Allah tabaraka wa taala, ibada zake hazimsaidii kitu. Na haya ameyasema Allah mtukufu akimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, tunaleta wahai kwako, lakini wahai huu tuliupeleka kwa waliokuwa kabla yako. Ikiwa utashirikisha kwa namna yeyote ile, matendo yako yote, ibada zako zote zitaharibika. Yani katika vitu vinaharibu ibada za mja, asali atakavyosali, afunge atakavyofunga, ni ushirikina. Sasa inawezekana mtu anaswali sala tano lakini mshirikina, na kiusahihi kabisa kwamba inawezekana mtu akawa mlevi lakini akawa mwema kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu liko tendo jema huwa analifanya kwa siri ambalo binadamu hawalioni. Mfano wa mwisho katika majibu hayo ni sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyekuwa na tabia ya kunywa pombe. Kila akinywa pombe, sharia ya Kiislamu, mnywa pombe anatakiwa apigwe bakora. Basi anahukumiwa, anachapa bakora. Mwisho masahaba wengine wakachukia, huyu jamaa kila siku anapigwa bakora na haachi kunywa pombe, wakamlani kwamba yani laana za Allah ziwe pamoja nawe. Mtume akawaambia wale ambao wanatoa laana kwa huyu mtu, la tal'anhu, tena kwa kukaripia, msithubutu kumlani. Kwa nini msithubutu? Fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, kwa sababu yeye huyu mtu anampenda Allah na nani? Ni mnywa pombe, lakini Mtume anathibitisha anampenda Allah na mtume wake. Sasa anampenda katika mazingira gani? Ni siri iliyo kati ya yule bwana na Allah tabaraka wa taala aliyemuumba. Na ndio maana sisi katika hii dunia tukishamwamini Allah hatutakiwi kudharauliana. Hatakiwi mwanadamu kujiona yeye ni bora dhidi ya mwingine. Hujui yule mwenzako anafanya nini.
Sawa kabisa.
Inawezekana yako matendo mengi ya kheri anayoyatenda katika njia ya kificho isiyoonekana na mtu, na wewe unafanya ibada zako ili watu wakuone.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo kitu cha msingi sana ni kuhakikisha tunatakasa nafsi zetu kwa ajili ya Allah mtukufu. Naam, swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh.
Kwa jina naitwa Nurudini Mzamilo. Shekhe bana, mi kuna kitu kinanisumbua mara nyingi sana, sijapata mtu wa kumuuliza. Mwenyezi Mungu kaleta kheri leo, umesogea karibu. Shehe, kuna kitu nasikia mtu ambaye ana mke na ambaye ameolewa akizini lazima apigwe mawe afe. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi naendelea kuzeeka kabisa, sijawahi kusikia mtu kapigwa mawe. Kwa hiyo nauliza, hakuna wazinifu au ni vipi?
Asante sana ndugu yetu Nuruddini Ibnu Mzamiru. Sawa sawa, eh?
Ndugu yetu anauliza swali, yeye kitu ambacho amekisikia miaka mingi tangu kukua kwake mpaka leo, kwamba mtu mwanamume mwenye mke na mwanamke mwenye mume ikiwa watafanya zinaa, basi wanatakiwa wapigwe mawe mpaka wafe. Lakini ajabu kwamba mpaka leo hajawahi kuona hilo linafanyika. Kwa hivyo anaona yeye ni ajabu. Ni kwa sababu sisi tunaishi kwenye nchi isiyokuwa ya Kiislamu. Hizo ni sharia za Uislamu, haziwezi tekelezeka ila pale ambapo panafuata Uislamu. Na kwenye nchi yetu sisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ina katiba iliyotungwa, iliyotengenezwa na wananchi wenyewe, Muislamu haruhusiwi kabisa kuchukua maamuzi kwamba huyu kwa sababu ni mzinifu, ana mke au ana mume, basi nampiga mawe mpaka afe. Hawezi, haruhusiwi na sheria ya Kiislamu kufanya hivi, na ikiwa atafanya akahukumiwa yeye kunyongwa kwa sababu ameua, itakuwa yeye amejiua. Kwa nini? Kwa sababu Allah mtukufu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msitumbukize mikono yenu katika maangamizi. Pamoja na sheria ya Kiislamu kusema mtu mwenye mke au mtu mwenye mume wakifanya zinaa wanatakiwa wapige mawe wauawe. Sio kila mtu katika Uislamu ana haki ya kufanya hivi, hata kama tungekuwa kwenye nchi ya Kiislamu. Mwenye haki ya kuhukumu ni kadhi, ni mtu anaitwa kadhi, na kadhi ni sawa na sisi kusema jaji wa mahakama kuu ya Kiislamu, ambaye yeye aliletewa shauri kwamba yuko mtu fulani amefanya zinaa, yeye ni mume wa mtu na huyu ni mke wa mtu. Jaji atawaweka, watasimamishwa mbele mahakamani, ataendesha shauri lao, apate ushahidi usio na mashaka unaothibitisha kweli wale watu wamefanya zinaa. Manake muda mwingine wameonewa, wamesingiziwa. Kwa hivyo ukishapatikana ushahidi usio na mashaka kwamba kweli hawa wamefanya hili tendo, basi hapo ndipo itakapotoka sasa hukumu ya kuhukumiwa wao, na haiwezi kutekelezeka pale. Wataenda, watawekwa, wataandaliwa kisaikolojia, kwa nasaha, kutubia na kila kitu, halafu inapangwa siku ya kutekelezeka hili. Na haya yanafanyika duniani. Kwetu hayajafanyika kwa sababu yani katiba yetu sisi si katiba ya Kiislamu. Lakini nchi kama vile Saudi Arabia wanahukumu kwa sheria hizi, mambo haya yanafanyika. Mambo haya yanafanyika pasina mashaka. Ukienda mfano katika mji wa Jidda, kuna eneo katikati kabisa ya mji wa Jidda linaitwa Masjid Qisas. Ni msikiti umejengwa pale, alafu pana eneo kubwa sana ambalo ikiwa siku kuna hukumu zinatoka, basi watu wanaenda pale kushuhudilia. Maka imetolewa nje ya haram ya Maka kwa sababu ndani ya haram haparuhusiwi kufanyika mazingira yoyote ya kuua mtu, kupiga mtu. Muona kuna uwanja mkubwa, ukiimaliza ile haram ya Maka kama unaelekea Jidda, uwanja mkubwa inatangazwa hivyo na miji mingine. Kwa hivyo hili linafanyika kwenye sharia ambayo, yani kwenye nchi inayofuata sheria za Kiislamu. Lakini sisi kwetu tuko kinyume na hivyo, na haruhusiwi Muislamu kuchukua jazba. Sio tu unaona kwamba yani mzinifu, hata mwizi kukatwa mkono. Na sisi tunahukumu wizi, muda mwingine mtu sio mwizi, kwa sababu katika wizi kuna wizi, kuna mwizi, kuna mdokozi, kuna mkwapuaji. Kila mmoja katika hawa ana hukumu yake. Si muda mwingine tunamuua mtu, tunamchoma, tunampiga mawe pale, tunamjazia mapira, tunamchoma moto, tunamuua kwa sababu kakwapua ndizi tu. Huyu mtu alikuwa ana njaa, huyu sio mwizi. Sasa akipelekwa kwa kadhi, kadhi anaweza akapitisha hukumu kwamba huyu hata mkono hakatwi. Lakini sisi tunachukua sheria mkononi, kitu ambacho sio sahihi. Na kiukweli hata kama mtu ameiba, basi kwa sababu ya kuiba tukampiga tukamuua, yaumul qiyama hii nafsi itaenda tudai. Kwa sababu Allah mtukufu amekwisha weka wazi kwamba yani mpaka mtu afikie kufa, yani amefanya nini na nani anayetakiwa kusimamia kufa. Katika dini zilizolinda, zilizozuia umwagaji wa damu wa hovyo, Uislamu ni dini nambari moja. Unakataa kabisa kumwaga damu hovyo, na ndio maana ni dini iliyolinda na kusimamia misingi ya utu, haki za binadamu. Kwenye mazingira hayo, Muhimu sana tukaishi tukiheshimiana, tukithaminiana, tukipendana, kuhurumiana na kusaidiana, kwa sababu sote ni binadamu tunaoishi katika hii dunia. Lengo siku moja tutarudi kwa Mola wetu na atatuhukumu kwa tunayoyafanya katika hii dunia. Twende kwenye swali la tatu.
Samahani, naomba kuuliza.
Naam baba.
Kwa mfano nikifa mimi, wanasema kuna mambo matatu naulizwa pale kaburini. Mambo gani hayo matatu?
Mzee wetu, mwenyekiti wetu, mwenyeji wetu anasema, nimesikia mtu akifa kuna mambo matatu anaulizwa pale kaburini. Ni mambo gani? Mola wako nani? Ni nani aliyekuumba? Ni nani mtume wako? Ni kipi kitabu chako? Haya ni miongoni mwa maswali ambayo anaulizwa mtu anapowekwa kwenye kaburi. Naam, twende kwenye swali la tano.
Najua shehe wangu narudia kwa mara nyingine yule yule Winston Miuno. Kwenye swali langu lile lile pale pale kwenye kaburi, ulisema kuwa kuna malaika yupo ambaye anaitwa hukumu ndani ya kaburi pale pale. Je, huyo malaika anaitwa nani? Nataka nimfahamu.
Kwanza, yule malaika wa kaburini hatoi hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaburini sio sehemu ya hukumu. Sehemu ya hukumu ni watu baada ya kufa watafufuliwa, watasimamishwa katika uwanja wa kuhesabiwa, halafu hapo ndio hukumu yao itatoka. Na hukumu ya kila mtu inatoka kwa mujibu wa matendo aliyoyatenda, na matendo haya yote yamesajiliwa kwenye kitabu, na kitabu hiki ni kutokana na malaika wawili ambao wanasajili matendo yake, mazuri au mabaya. Sasa malaika hawa ambao wapo kaburini wanawakilisha ima neema kwa mtu aliye mwema au shida kwa mtu ambaye alikuwa ni mwovu. Hayakuwekwa wazi majina yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema wako kaburini malaika, kama ambavyo sehemu nyingine pia kuna malaika, bali katika sehemu nyingine wamewekwa wazi. Mfano malaika wanaolinda moto kama vile Jibril, kuna malaika ambao wanaandika mema ya mtu na mabaya ya mtu na mfano wa namna hiyo. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Mimi naitwa Adamu Ramadhani Uchungu, ni mwenyeji wa maeneo haya ya kwa Diwani na mmoja wa wadau wa Wanyakahawa. Na swali la kuuliza kutokana na mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotupa ili tufike salama tunakokwenda, kwamba tupo duniani lakini kuna miamala ambayo tunatakiwa tuifanye kama wanadamu duniani ili tuweze kuendana na maisha. Kwa mfano sasa hivi kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata kwa kulipa kwa kutumia kadi. Kadi ambazo tunaambiwa hizi zimo katika mkono wa shetani. Tuchukulie kuna tiba za afya, tunalazimika tuingie huko. Kuna malipo mbalimbali ya huduma tunatakiwa tuende huko. Hali ya kuwa mfumo huu hakuja nao kiongozi wetu. Je, Uislamu unatuambiaje ili tuweze kwenda nao sambamba ili tuweze kufika salama huko tunakokwenda pasina kufuata mfumo ambao hakuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mimi swali langu ni hilo tu. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kifupi, ndugu yetu anauliza bima za afya ni sahihi? Bima za magari ni sahihi? Maanake gari huendeshi kama haina bima. Kama ilivyokuwa ni dharura kuwa na bima ya gari, pia inawezekana ikawa ni dharura kuwa na bima ya afya. Ikishakuwa mwanadamu anajiona mazingira ya maisha yake ana maradhi, pengine maradhi haya yanahitaji gharama kubwa na yeye hamudu, lakini akiingia kwenye mfumo wa bima inawezekana ikawa ni tahfifu kwake, basi kwake yeye imekuwa ni dharura ashiriki. Kwake yeye imekuwa ni dharura ashiriki. Lakini pia alhamdulillah wanafanya jitihada mashekhe kuhakikisha kwamba panapatikanika Islamic insurance, bima ya Kiislamu.
ambayo itakuwa ni bima. Manake kinachokataliwa kwenye hizi bima, shida kubwa ni kamari. Yaani uharamu kwenye hizi bima unakuja ni kwa sababu ya kamari. Kwa vipi kamari? Kwa sababu mtu anakata bima kwa mwaka labda milioni 1, halafu mwaka mzima hakuugua, ile pesa yake imekwenda, hii kamari.
Uko sahihi shehe.
Sasa tunatafuta bima ya Kiislamu ambayo ikifika mwaka haikutumika, basi huyu bwana ataweza kurejeshewa pesa yake. Haya ndio mazingira ambayo wanafanya jitihada, lakini kwa sasa hivi tunasema hii ni dharura, tuchapane nayo sawa sawa, eh? Kwa sababu maisha tunayoishi matibabu imeshakuwa gharama kubwa. Unamkuta kumuona daktari tu shilingi 40,000, shilingi 50,000. Mtu mlo wa siku moja na familia yake ni tabu, na maradhi tayari yapo kwenye mwili. Kwenye mazingira haya Uislamu unasema adharuratu tubihu almahdhurati, dharura inahalalisha yale ambayo yalikuwa yamekatazwa. Ndio mfano unaona kwamba ni lazima tutumie magari, vyombo vya usafiri, lakini sheria za nchi zetu zinatuambia lazima gari iwe na bima. Ikitokezea umegonga, basi yule aliyegongwa aweze kufanya nini? Aweze kulipwa na ile bima, au gari yenyewe iweze kuweza kujilipa kutokana na ile bima, au bima ile ilipe gari nyingine ambayo umeigonga. Ikiwa dharura hiyo, basi na hapa tunaingia kwenye dharura, na hivi ndivyo wanavyotueleza wanawazuoni wetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape nguvu. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Jawadu Abdul Jawadu Jafari. Shehe, kuna jambo waka linaitokeza kwa kama mwezi uliopita. Kuna kitu kinaitwa maulidi. Maulidi ambayo ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ila sasa kuna baadhi mashehe wanasema ile siku haikudhibiti ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka unifahamishe ni kweli haikudhibiti, wanafanya ile maulidi kinyume na sheria au wanafanyaje?
Tumemsikia ndugu yetu Abdul Jawad anauliza swali kwamba kukaa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sahihi? Kwa sababu amesikia kuna watu wanasema sio sahihi, ni jambo ambalo halikuthibiti. Maulidi ni nini? Maulidi ni sherehe ya mtu kuzaliwa. Kwa lugha ya Kinyamwezi mnasema birthday. Mimi Mnyamwezi sisi tunaita birthday wa Nyamwezi. Sawa sawa, eh? Sasa swali linakuja, sisi tusiende kwa hao watu wanaosema hivi na hao wanaosema hivi, lakini swali tu linakuja, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe aliwahi kukaa akasherehekea kuzaliwa kwake? Miaka 23 ya utume wake akilingania dini? Jibu linakuja, hakuwahi onekana hata siku moja anakaa kusherehekea kuwa leo ni tarehe ya kuzaliwa kwangu. Ila alionekana Mtume anafunga Jumatatu na Alhamisi. Masahaba wakamuuliza, kwa nini unafunga Jumatatu na Alhamisi? Akasema, Jumatatu nafunga kwa sababu ni siku niliyozaliwa. Kwa hivyo kila Jumatatu alikuwa anafunga. Ninafunga siku ya Alhamisi ni kwa sababu ni siku ambayo matendo ya waja ya wiki nzima yanapandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hupenda mimi matendo yangu yapandishwe nikiwa nimefunga. Kwa hivyo miaka 23 ya utume wake hakuwahi onekana amekusanya masahaba zake anasherehekea kuzaliwa kwake. Baada ya yeye kuondoka, akaja Abubakar akatawala miaka 2. Hakuwahi pia na yeye kuonekana anasherehekea kuzaliwa kwa Mtume. Kuna siku aliwakusanya masahaba wenzake wanasherehekea leo ni tarehe ya kuzaliwa Mtume, haikuwahi onekana. Akaja Omar Abdul Khattab takriban miaka 4 ukhalifa wake, na yeye hakuonekana amekaa wala kukusanya masahaba anasherehekea kuzaliwa kwa Mtume. Akaja Ali ibn Abi Talib, na yeye akatawala takribani Uthman ibn Affan, yeye akatawala miaka mingi sana, Uthman karibia miaka 10 na hakuwahi kukaa kusherehekea kuzaliwa Mtume. Akaja Ali ibn Abi Talib, hakuwahi kukaa kusherehekea kuzaliwa Mtume mpaka wakaja maimamu wanne. Wa kwanza ni Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, Na wa pili ni Malik ibn Anas, wa tatu Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i, na wa nne ni Ahmad ibn Hanbal, ambao hawa wote hawa mpaka kufika mwaka 300 Hijiria. Leo tuna miaka 1444 Hijiria. Mpaka kufika miaka 300 Hijiria hapakuwepo duniani kwenye ulimwengu wa Waislamu kuna siku wanakaa kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo limekuja kuanza miaka 600 Hijiria. Miaka 600 Hijiria, na waliolianzisha ni watu kutoka katika jamaa za Kifursi Mashia, ndio walianzisha jambo hili. Sasa mimi sikwambii imethibiti au haijathibiti, lakini chukua majawabu yangu hayo mwenyewe, utaenda kudadavua kupitia akili yako, utaona kama kitu hata Imam Shafi amekufa hakijui, maana yake hakuna ushahidi kwenye Qur'ani wala Sunna ambao unathibitisha jambo hili kuwa ni ibada. Na ndio maana unaona kila anayefanya anafanya kwa namna yake, wakati ibada zote sampuli yake ni hiyo. Ibada zote, wazee wangu, vijana wenzangu kwenye Uislamu, sampuli yake ni hiyo. Kwa sababu gani sampuli yake moja? Ni kwa sababu ibada hizi zimeletwa kwetu na aliyetuumba. Hakuna duniani ulimwengu wa Waislamu unakuta wanaswali swala ya alasiri rakaa 2. Waislamu wote duniani wanaswali swala ya alasiri rakaa 4. Wanaswali swala ya dhuhuri rakaa 4. Wanaswali swala ya magharibi rakaa 3, swala ya isha rakaa 4. Hauwezi ukakuta kinyume na hivyo. Hauwezi ukamkuta Muislamu duniani anataka kuhiji anaenda sehemu nyingine tofauti na Maka. Hauwezi ukamkuta Muislamu duniani anafunga kwa anavyotaka yeye. Anafunga kutokea jua linapochomoza kwa maana ya alfajiri kuingia mpaka jua linapozama. Haya ndiyo mafundisho duniani. Ukiwakuta Waislamu wanatoa zaka, viwango vya kutoa zaka vyote ni hivyo. Ukisikia tunatoa zakatul fitri, pishi ni kilo 2 takriban na robo 3, ni dunia nzima. Sasa mbona hii ibada kila mmoja anaifanya anavyotaka yeye kwa sampuli yake? Yaani ukikuta hivyo maana yake ni vitu vimetengenezwa na watu. Nadhani nimejibu na utakuwa umenielewa Bwana Abdul Jawad. Shukran sana. Twende kwenye swali lingine.
Assalamu alaikum. Jina langu naitwa Mudhihiri Selemani Mpuye. Maswali yangu ni mawili na sina ruhusiwa kuunganisha. Swali langu la kwanza kuhusu kujengwa kwa misikiti. Toka mimi nizaliwe nilikuwa naona misikiti, kuna mwingine unajengwa kule kibla unatolewa kichumba kidogo dogo kwa mbele, lakini mwingine unakuwa hauna kile kichumba. Sasa nataka kujua, je, ile kwamba ni sheria au sio sheria? Lakini la pili, tunazungumzia kwamba sisi tunakaa nchi ambayo sio haiendeshwi Kiislamu, sawa? Na Mwenyezi Mungu anatutaka tufuate vile yeye ambavyo anavyovitaka. Kwa hiyo vingine tunashindwa kuvitekeleza kwa sababu tunakaa nchi ambayo sio ya Kiislamu. Je, ili inakuwaje kwetu sisi? Litakuwa tuko salama?
Ndugu yetu ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza, yeye maisha yake amekuwa anaona misikiti ina kibla mbele, mihrabu. Lakini sasa anaona sasa hivi kuna misikiti mingine haina mihrabu. Sharia ni nini? Mihrabu haina matatizo. Mihrabu haina, hata msikiti wa Mtume una mihrabu. Hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam una mihrabu. Pale ambapo Mtume alikuwa akisimama akihutubia na nini, kuna kimihrabu kipo mpaka leo, haina shida. Sawa sawa, eh? Ama sisi tunaishi kwenye nchi isiyokuwa ya Kiislamu na tunatakiwa tufuate sheria za Kiislamu. Sasa haitokuwa tunakosea katika kutokufuata baadhi ya yale ambayo ni sheria. Allah mtukufu anatuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, muabuduni Allah kiasi cha uwezo wenu. Uwezo wetu ndio huu, ndio huu tunaishi nao. Hatuwezi kwenda kinyume na huu uwezo tulionao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiingia kiherehere cha kumkata mwizi mkono utakong'ontwa na wewe na utakuwa umejidhuru kwa makusudi. Na uzuri wa bahati, sheria za Allah zinasema sisi tuheshimu mamlaka. Sisi tuheshimu mamlaka. Ndugu zangu, sisi tunaishi alhamdulillah, namshukuru Allah, mimi amenijalia nimetembea nchi nyingi.
Hizi nchi zimezunguruka Tanzania karibia zote, nimezizunguruka, nimezitembea. Bali si tu hapa, hata hizo nchi za mbali huko. Lakini katika vitu ambavyo ukiniuliza sehemu gani unaweza ukaenda ukakaa ukatulia, nitakwambia Tanzania. Sije mkaniambia jamaa anapigia chapuo chama fulani. Nasema uhalisia kwa sababu nimetembea Kenya karibia yote, nimetembea Uganda yote, nimetembea Rwanda yote, Burundi yote, Kongo tumeingia. Sijui ukienda Msumbiji, Afrika Kusini, unaenda Afrika Kusini tunaona nchi imeendelea kuliko yetu, lakini unaambiwa kabisa kwamba yani eneo ambalo utembee ni hapa hapa, kinyume na hapa usitoke mpaka utoke kwa gari. Hamna usalama, hamna amani. Tumeenda Kongo sisi, maana yake ikifika saa 10 jioni hakuna kutoka, swala nyingine zote mnaziswalia ndani, hakuna amani. Sasa sisi hapa kwetu alhamdulillah pana utulivu. Pakishatokezea mazingira ya kuwapinga viongozi, ina maana pasipokuwepo na uongozi, utawala wenye kuheshimiwa, kila mmoja atajichukulia maamuzi yake mkononi. Akishajichukulia maamuzi yake mkononi, amani ipo haipo? Hakuna amani. Kwa hivyo Uislamu unaamrisha watu kuheshimu viongozi waliopo, ila tu kiongozi unapomwona amekosea mpe nasaha. Na Uislamu unasema kiongozi anapewa nasaha vipi? Anafuatwa, anawekwa chini, anapewa nasaha. Sio nasaha wewe mshenzi sana, wewe uko hivi, zile sio nasaha, ile ni kumdhalilisha kiongozi. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo sisi yani hivi tulivyo tunaitii Qur'ani na bado tupo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah kwa ibada tunazozifanya Allah atatujalia kuwa ni miongoni mwa waja wake wema. Naam.
Kwa jina naitwa Bahati Simon Chogo, ni mkazi wa Kadiwani. Miaka mingi nilikuwa sijui kama Afrika Mashariki kulikuwa kuna imamu ambaye sisi nyinyi Waislamu mnamtumaini. Yaani nilikuwa nataka nijue alikuwa anatokea nchi gani katika Afrika Mashariki na alikuwa mkazi wa nchi gani. Nimemaliza.
Ndugu yetu anauliza swali, amesikia hapa sisi watu wa Afrika Mashariki tunafuata madhehebu ya Imam Shafi. Ni hivi, baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufa, masahaba zake wakawa na wanafunzi, walikuja kutokea kushuhurika wanawazuoni wakubwa sana ambao mashallah walibobea katika mafunzo ya hii dini ya yetu ya Uislamu, na ikawa tunasoma sisi kupitia wao. Pakawepo na Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, pakawepo na Malik ibn Anas, pakawepo na Ahmad ibn Hanbal na huyu Imamu Shafi. Imam Shafi ni katika wanawazuoni wakubwa aliyezaliwa Palestina,
Palestina, Gaza.
Gaza mwaka 150 Hijiria, ambayo leo tuna miaka 1444. Tena wakati anatoka duniani baba yake alishakuwa amekufa, manake baba alikufa wakati akiwa katika tumbo la mama yake. Akafa mwaka 204 Hijiria, alizikwa maeneo ya Baghdad, Iraq. Sasa dunia nzima ya Waislamu kuna sehemu ukienda utakuta wao wanafuata madhehebu ya Hanafia, wengine Malikia, wengine Hanabila. Sisi watu wa East Africa na hususan Tanzania hapa ni Mashafi. Tulimshiba huyu shekhe, tunaona yani siasa yake katika kuendea mafunzo ya dini basi ni yako sahihi zaidi kuliko njia nyingine ile. Ndio tumeshika hivyo. Kwa hivyo sio kuwa alizaliwa hapa Gaza, Palestina mwaka 150 Hijiria.
Katika Afrika Mashariki hakuna hata mtu yoyote aliyozaliwa hapa kaongoza dini ya Kiislamu.
Wapo kina Sheikh nani Abdullah Saleh Al-Farisi, wapo wamepita hapa, kina Sheikh Hassan bin Amir, wanawazuoni wakubwa kabisa yani, kina Sheikh Muhammad Ayubu Tanga na wengineo, wako wanawazuoni wakubwa. Lakini si tunajua kwamba dini ya Uislamu chimbuko lake inatoka Madinatul Munawwara. Madinatu Al-Munawwara. Na ukifata historia ndani ya nchi yetu ya Tanzania utaona Kilwa palikuwa na Waislamu kipindi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana Uislamu uliingia mapema sana, na tunajua na tutambua kwamba Kilwa ilikuwa ni dola ambayo ina sarafu yake.
Kwa nchi na yenye bendera.
Yes, ina sarafu yake.
Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea na kipindi chetu cha Mobile Sheikh.
Kishki TV nakuletea shekhe mtaani kwako. Tayari shekhe amekwisha jibu maswali yaliyoulizwa na watu 10. Moja kwa moja bila ya kupoteza muda tunaingia katika segment ya pili ya kipindi chetu hiki ambapo shekhe sasa atauliza maswali matatu. Yule atakayepata swali lolote katika hayo atakayoyauliza atapewa zawadi. Kwako shekhe.
Naam, mimi maswali yangu ni mafupi, rahisi na mepesi na yanatokana kwa haya niliyoongea hapa. Swali langu la kwanza, ni sahaba gani aliyepokea hadithi ambayo ndiyo imekuwa somo letu jioni ya leo? Anaitwa nani?
Wakati shekhe anaingia kutusalimia baada ya kukaribishwa na mwenyekiti Mzee Nyange, aliitaja hadithi katika ukumbusho. Sasa shekhe anauliza yule sahaba aliyoipokea hiyo hadithi anaitwa nani? Naam. Mwenyekiti, tuongoze.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Anas bin Malik.
Anaitwa Anas ibn Malik. Jawad kapatia. Takbir.
Takbir. Takbir. Moja kwa moja huyu anazawadiwa, mnaijua zawadi yake? Huyu anazawadiwa juisi kutoka kampuni ya Afya. Na nikisema juisi sikusudii chupa moja, bali atazawadiwa katoni nzima, sawa, ya soda. Naomba mheshimiwa mwenyekiti umnyanyue mshindi wetu wa leo, pia umkabidhi zawadi hiyo. Naam, hii ndiyo zawadi yake na anakabidhiwa na mwenyekiti. Jamani, tusemeni mashaallah. Mashaallah. Swali la kwanza tayari limekwisha ulizwa, lakini pia mashallah jawabu limepatikana. Kutokana na muda, shekhe, tunaomba utuulizie swali la pili. Naomba tusikilize swali.
Swali la pili, tumesema maiti anapopelekwa kaburini akazikwa hupelekwa na mambo matatu. Ni jambo gani katika hayo matatu hubakia nalo pale kaburini?
Naam, karibu. Jitambulishe, jibu swali moja kwa moja.
Jina langu naitwa Mudhihiri Selemani Mpuye. Anabaki na sanda. Na sanda na ile nguo ya kuzikia.
Jawabu anasema maiti inabaki na sanda. Sawa? Shekhe anasema amechapia. Sasa tunamtafuta aliye na jawabu sahihi. Kuna katoni nzima hapo ya apewe mchungaji. Naam, shekhe amempa heshima mchungaji. Mchungaji Edward, nafasi ya kwako.
Anabaki yeye peke yake,
Anabaki yeye peke yake.
yeye peke yake.
Mchungaji pia kachapia.
Naam, mchungaji kachapia. Naam mwenyekiti. Naam.
Assalamu alaikum. Naitwa Ramadhani Maulidi Omari. Maiti akishapelekwa kaburini, akishaachwa pale, anabaki na yale mazuri yake, na yale mazuri yake.
Anabaki na mazuri yake, kachapia.
Swali hili limejibiwa na watu watatu. Shekhe, bado swali lipo au limesha expire?
Ipo tulimalizia, ajibu huyu bwana.
Manake huku nilikuwa nasikia minong'ono huku.
Ajibu bwana huyu. Maana tangu mwanzo yupo
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nurudini Mzamelo. Maiti anabaki na amali zake. Na amali zake.
na amali zake, anabaki na matendo yake, ima yawe mazuri au yawe mabaya. Ukiwa mkabaji utabaki na ukabaji wako pale, ukiwa mvuta bangi utabaki na bangi yako pale, ukiwa mzinifu utabaki na zina yako pale, ukiwa mtaabadi wa sala utabaki na swala zako pale. Naam, amepatia na haki ya kupewa zawadi.
Tusemeni mashaallah.
Mashaallah.
Mwenyekiti, naomba Bwana Muzamili unyanyuke ukapokee zawadi yako kwa mwenyekiti kule. Naam, shekhe, kama tunavyoona kwamba zawadi zinaendelea kutiririka, tumebakiwa na zawadi moja. Pita hapa. Tumebakiwa na zawadi moja na swali moja kutoka kwa shekhe. Hivyo ndivyo ambavyo Kishki TV inakuletea mashehe mtaani, unawauliza maswali na wewe ukiulizwa ukipata unapewa zawadi. Shekhe, imebakia nafasi ya kuuliza swali moja. Naam, karibu.
Naam. Swali la mwisho ni sahaba gani wa Mtume alikuwa kila akienda makaburini akaona kaburi maiti anawekwa ndani ya mwanandani anazimia?
Naam, swali limeeleweka eh? Haya, Kijana, umepata bahati bana, wazee wapo wengi hapa lakini umeonekana wewe. Salimia, jitambulishe, toa jawabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Rajabu Makoti. Swahaba huyo ni Uthman ibn Affan.
Takbir.
Takbir! Zunguka kijana, zunguka zunguka uje upokee zawadi yako. Zunguka uje upokee zawadi yako. Naam, mwenyekiti Bwana Nyange, tunaomba zawadi hiyo ikabidhiwe na shekhe kwa sababu ni zawadi ya mwisho. Kijana, unapata fursa ya kukabidhiwa zawadi na shekhe.
Mashallah.
Anaondoka na katoni nzima ya juisi kutoka kampuni ya afya.
Kamata. Hongera sana. Haya, asante.
Jamani, raha sio raha. Tunawashukuru sana wana kwa diwani, lakini kabla ya kuwaaga nimpe shekhe nafasi ya kuweza kutoa neno lake la kutuaga nalo, kwa sababu mwanzo wakati tunaanza shekhe alitupa nasaha. Sasa si vibaya tukaweza kusikiliza nasaha za mwisho ambazo shekhe anatuaga nazo. Naomba tumsikilize kwa makini, tuko mwishoni kabisa mwa kipindi chetu.
Ndugu zangu, nasaha zangu kwenu, Uislamu ni matendo, Uislamu ni amani, Uislamu ni upendo. Tuishini katika hii dunia tukitenda matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu mtukufu, ili kesho yaumul qiyama tuende tukawe waja wema kama tulivyokuwa wema katika hii dunia. Asanteni, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa mapenzi yenu ya kukaa na kutusikiliza. Kwa hakika tumevunja kama kijiwe chenu leo kwa ajili ya ninyi kusikiliza maneno ya Mungu. Asanteni sana.
Naam.
Asante.
Hizo ndizo nasaha kutoka kwa shekhe. Mwanzoni tulikaribishwa na mwenyekiti, tunaomba tupate neno sisi tuondoke nalo. Mheshimiwa naibu mwenyekiti Mchungaji Edward, una lipi la kutusindikiza sisi kama wageni wako? Ulitukaribisha vizuri, tumeshirikiana nawe vizuri, umeweza kupongeza kile ambacho shekhe amekileta, lakini pia umeweza kushiriki kujibu maswali. Tunaomba pia sisi tuondoke na neno lako ambalo unatuaga nalo juu ya ugeni huu, alkadhalika juu ya kikazi hiki ambacho tumetumia dakika zisizopungua 40. Naam.
Mimi naitwa Mchungaji Edward Boniface Makanja. Neno nalosema, kwanza kabisa ninawashukuru kwa kututembelea. Nashukuru shehe, Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na nguvu pamoja na wenzako wote mlioambatana kuja hapa. Tunawakaribisha tena na tena, na ninaomba muendelee kwenda na sehemu zingine, kwa sababu neno la Mungu ni nuru, na hii nuru iwatangulie katika maisha yenu yote na katika majukumu yenu. Nami kwa niaba ya wenzangu wote wa kwa diwani tunawapenda sana. Ninawakaribisha tena siku nyingine. Nendeni kwa amani na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mchungaji Edward kwa nasaha hizo. Ama hakika tumeweza kufurahia hiki kikazi, na hivi ndivyo ambavyo Kishki TV itakuwa inakuletea kila siku moja ambayo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi, kipindi hiki cha Mobile Sheikh. Leo tulikuwa maeneo haya ya mtaa wa Amani katika maskani hii ya kwa Diwani ambayo inapatikana katika kata hii ya Kipunguni B ambayo inapatikana kwenye wilaya ya Ilala katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Kabla ya kuwaaga, nyinyi mnaotutazama hivi sasa, tuko tayari kuja na shekhe kwa sababu tunafahamu fika kwamba mashehe wanahitajika sana huko mtaani ili tu tuweze kujifunza dini yetu kwa njia ya maswali na majibu. Shekhe atakufikia, lakini kwa kuweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu ya kishkionlinetv@gmail.com, au unaweza ukatuma message kupitia namba zifuatazo. Ya kwanza ni 0746588888, lakini namba ya pili ni 0789445555. Tutumie ujumbe, tualike, unapatikana wapi, lini itakuwa ni nafasi yenu kuweza kuhudhuria na kuweza kukuletea shekhe ili aweze kujibu maswali ambayo yanawatatiza.
Kwetu sisi Kishki TV, changamoto hii ya kwamba mtu hana muda wa kwenda kujifunza dini, tumeona tuwaletee mashehe mtaani. Haijalishi wewe uko bize kiasi gani, shekhe atakufata. Haijalishi umetingwa kiasi gani, shekhe atakufata. Utauliza lolote ambalo linakutatiza na shekhe atakuwa ni mwenye kukujibu. Kishki TV,
Nuru ya dini yako.
Naam, asanteni sana.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.